Kuna hawa wasichana wanashindaga TikTok wakiambia watu kujeni niwafunze kutengeneza pesa. Alafu ukiangalia kwa videos zao mingi unapataga wamepin message ya mtu fulani aliandika, nilikuwa house girl, saa hii naweza pata dhao yangu kila siku, hata nimeacha hiyo kazi, saa hii najitegemea. Nilikuwa na shida, mi ni single mother, mi ni wamama wenye wameachwa na wazee, divorced, ma wanaitagwa aje hao, ni single mother by the way. Mi ni single mother, mzee aliniacha na watoto, hasapoti watoto, ashachukua familia ingine. Saa hii tangu tupatane najitegemea. Mwingine, this is the only legit trainer in this TikTok. Alafu wanapin ako ka message hapo juu, alafu wanasema kama unataka nikufunze kutengeneza pesa na hiyo simu yako, Per day utakuwa unapata 1000, per day utakuwa unapata 100, per day utakuwa unapata 500 in the name of affiliate marketing. Wamejaa hapa TikTok, I'm sure umekutana na wao. Na mimi siongei kitu sijafanya. I tried this in 2023 because ukiangalia kwa comments zao hakuna mwenye unasikia, ni wachache tu utaona wanasema nilijaribu na kuko hivi na hivi. So nikasema wacha mimi nilijaribu. Alafu wanasemaga if you are interested type ready ama done ama kitu tu, wanasemaga tu kitu, we utatype ama wakwambie kuja kwa DM. Ukienda kwa DM of course watakupatia namba ama wanakuambia chukua namba kwa DM. Then ukiwaambia uko interested wanakuambia welcome, it's so simple, tutakutrain for one week. So this is what I did and I'm talking out of experience. Msikoniwe in the name of affiliate marketing. Kama kuna affiliate marketers wako legit huko nje, watag hapa cause sijawaona mimi. Ukitaka kujua mtu legit amefunza mtu na mtu ametoka kutengeneza pesa, actually ni huyo mtu anafaa kuwa anapeana testimony ya how they learned from somebody and they are making money. How comes you are marketing every single day na hakuna mtu wako ama student wako anarudigi back anasema I learned from this person na and I'm making this money? So this lady, she's a brown ka small lady. After nimemtext akaniambia welcome to join, you buy, sijui ulikuwa unanunua goods ama ulikuwa unafanya nini, kitu tu unafanya, you have to deposit 1000 Kenyan shillings. Hautumi kwa akaunti yake. Wasiwaambie ati yo ukitaka ulizia kuna mtu ashainitumia pesa, I can even give you my M-Pesa statement. Au watumiagi kwa namba zao. Sijui ni paybill, sikumbuki, ni kitambo. Hata si 2023, ni 2024, si tuko 2026, ni last year but one. So mi nikaangalia nikaona, unaona wengine wanawapostiaga maswali, kaswali simple, kaswali unaweza Google unaweka tu, usidanganywe. Hakuna maswali iko hapo, but turudi vile nilianza. Ukituma hiyo 1K unaonaga umepurchase goods, sijui ni kwa nini ya kuuza vyombo, vitu kama hizo. Ukishaingia kupata hiyo training, kwanza mtasumbuana akufunze. Kumpata akufunze, it's a whole mess. Ukishampata atakuwa anakutumia maswali, unajisomea, utakuwa unafanya hivi, ukiona swali unaandika hivi, anakuambia kama umeelewa una click done. Unajua uko curious kujua hapo mbele kuko aje, una click done juu there's nothing to read, ni vitu self explanatory. Ukishafika mwisho unawekwa kwa group. Sijui ilikuwa ni WhatsApp ama ni Telegram, sikumbuki, ni group tu. Huko ndio unapataga the real thing. Sasa unakutaga watu huko wana complain ku complain, mlikuwa mmetudanganya tangu niingie hapa. So that's what I saw immediately niliingia. I think it's a group. Hapo mtakuwa mna na maswali. Hizo maswali mnaambiagwa swali moja ni 50 bob. Usifikiri ni 50 bob. Hakunaga maswali ya 50 bob hapo. Juu unajua mi niliingia juu nilikuwa najua kama swali moja ni 50 bob na ni rahisi. Nikifanya maswali mingi si I have pesa mingi na nimetulia tu nafanya mambo yangu bado. It's something you can even take as a side hustle. Hakunaga hizo maswali mingi. Don't think the questions come on daily basis. Maswali yanakujaga once in a week, either Saturday or Sunday. Sikumbuki, but ni weekend. Na maswali yakikuja, you can't take more than one question. What does that mean? Inamaanisha uko na swali moja per week na hiyo ni 50 bob.
Is this 50 bob guaranteed? No, it's not guaranteed. Kwa nini? Mko wengi. Maswali mnaambiwa haina time ya kukuja, but inakujaga probably from time fulani hadi time fulani. Huwezi kaa online ukichungulia maswali na unapata 50 bob. Saa hiyo una spend wifi yako. Maswali yakikuja, they know when the questions come na wanachukua maswali wanafanya. That's why wanakuaga wamelipwa hiyo pesa, wana screenshot yaga wanawatumia, mnaona wanatengenezesha watu pesa. Hakuna pesa mtatengeneza hapo. Hii maswali kama inakuja once per week inamaanisha ni 50 bob per week, juu you can't take more than one question. Haya, hawaambii maswali itakuja lini, wanawaambia there is no specific time ya maswali kukuja, the questions can come between this and this time. Unaona sasa huwezi shinda online. Already washachukua maswali, wamefanya yenye ni ngumu ama waelewi ndio watapost. Sijaiona mtu amesema amefanya swali hapo. Kitu ingine nilikuwa naona ni sijui kuandika kazi yako ama ni kuimba ama nini, I don't remember those things. The moment niliingia nikaona watu wana complain hivyo, then after one week nikaona maswali ikuji, the second week nikaona ni vile vile, then na try ku understand. That's how I exited the group. Then wakiona watu wana complain wanaanzaga kuambia give yourself time, don't be in a rush, this thing it will work, invest in the learning first, as if there is something to learn. Hakunaga kitu ya kulearn. So usidanganywe hapa online. Sahii ni 2026. Hata mi niki look back naona nilikuwa mjinga in a way. Ni wapi hapo ulisikia swali moja ni 50 bob na mtu anawaonyesha? Inamaanisha yeye mwenyewe au maswali haezi fanya. Juu maswali mbili ni 100. Ha? Ha? Maswali 10 ni 500. 20 questions ni 1000. Si inamaanisha you can do so many questions upate pesa mingi sana. Hmm? Come to think of it, I think I was advancing away. Hmm? Usidanganywe na in the name of affiliate marketing. Kama kuna mtu ashai kufunza affiliate marketing na ukatengeneza hata 50 bob, comment hapa below. Just comment here below. Hmm? Hakuna. So 2026 msidanganywe. Hizi mambo mnaona online, sijui nitawafunza nini, ni 100 fee, sijui nitawafanyia nini. Mm-mm. There's nothing like that. Hakuna kitu cheap utapata kwa hii TikTok. Hakuna mafunzo utapata kwa hii TikTok. Hakuna. Ni wewe uingie ununue kwa wale wanauza vitu online. That is the only legit thing you can find in this TikTok. At least that one is 80%. Kwa nini? Juu kuna scammers, kuna watu utanunua kwao, of course hawata deliver. Na the good thing, watu comment kwa comments zao, hata wakidelete na wablock, bado you will find someone else who has complained. Sawa? So hii 2026 msidanganywe. Then unaona kwa wamepost magari, nilinunua hii gari na affiliate marketing, sijui hii nyumba najilipia na sijui nini. I was a teacher niliquit. Na kwanza kuna mwanamke mwingine alafu wanakuaga rude. Ukishalipa hiyo 1000, they are so rude. Eh? Unaona kuna the trainers na kuna the trainees. Goja ukute ukose kutrainiwa one week, the second week ujaribu kuulizia, that's when you see their true colors. They are very rude. Msidanganywe, hakuna affiliate marketing kitu kama hiyo inafanyika, na kama hiko mnikosoe, hakuna. Msidanganywe na mtu. Na it's good mkuwe mnajaribu hizi vitu ndio mnachanua watu wengine. I'm sure this video will save watu wengi sana, but we kama una masikio, enda ufunzwe affiliate marketing. Ukitengeneza pesa kuja unikosoe. Tuko pamoja. 2026 hakuna kukoniwa, hakuna kudanganywa, hakuna kuibiwa. Tuchangamke na tuchanuke, sawa? Hiyo 1000 ukipiga hesabu yako vizuri, hiyo yenye utaenda kulipa hapo, na hawasemagi kuna any fee, wanakuambia guys, I'll teach you for free. Eh, unaona kama mtu kako na roho mzuri kanataka kusaidia Wakenya, unatichiwa for free wapi? Hmm? Hiyo 1000 unaweza nunua crate ya mayai, ukanunua ndoo ya plastic. Of course uko na jiko ama stove, kwani unapikaga na nini? Ukanunua makaa, ukanunua maji, ukachemsha mayai yako, ukauza, ukatengeneza pesa yako. Sawa? Msidanganywe in the name of affiliate marketing.